Mkazi wa mtaa huu wa Ukombozi, nimejitathmini, nimeona ninatosha kugombea nafasi ya ujumbe. Nina mambo ambayo nimezamiria, endapo mtanichagua kuwa mjumbe katika serikali hii ya mtaa wa Ukombozi, kushirikiana na mwenyekiti ambaye ataingia madarakani. Kuna mambo ambayo katika vipaumbele vya bajeti ya nchi inatakiwa viingizwe. Mtaa wa Ukombozi tuna shida moja kubwa ya zahanati, tuna shida ya kituo cha polisi, tuna shida ya shule. Vitu hivi kwa kukimbizana na wananchi, tusipopambania serikali ya mtaa, vitu hivi vikaingia kwenye bajeti ya nchi, tutateseka sana. Kwa hiyo endapo mtanichagua niwe mjumbe, mtendaji wa mtaa hata lala usingizi, mtendaji wa kata hata lala usingizi, afisa mipango wa halmashauri hata lala usingizi. Nitahakikisha bajeti ya nchi 2019 2020 vipaumbele kimojawapo kati ya shule, zahanati, kituo cha polisi kinaingia kwenye bajeti ya nchi kusudi halmashauri ya wilaya ya Ubungo ipate fedha tuweze kupata kipaumbele kimojawapo. Hivi vingine tutakimbizana na wananchi sisi wenyewe pamoja na kushirikiana na mkuu wa wilaya na mwenyekiti wangu ambaye atakuwa ameingia madarakani. Kitu cha pili, nitahakikisha asasi za kijamii zinaufikia mtaa wa Ukombozi, wale wenye mahitaji, social responsibility zinazotengwa na asasi za kijamii zote. Mtaa wetu wa Ukombozi tumezungukwa na mabenki. Kinyerezi tuna benki ya CRDB, Mbezi tuna benki ya NMB. Haya mabenki yanatenga social responsibility kwa ajili ya mahitaji ya jamii.
Gombea.
Nitahakikisha.
Muwe mnajali muda, tukiwapa dakika 2 jamani, omba kura, muwe mnasikiliza.
Asanteni sana. Naombeni kura zenu jamani.
Simama.